Hallelujah. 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 Amen. Oh God, thank you. Hallelujah. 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 Amen. Mwambie Yesu, hallelujah, mfalme wa wafalme. Unastahili sifa za mioyo yetu. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Umejivika haki, uweza na mamlaka. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Yeah. Hallelujah Bwana. Tunaungana na malaika na makerubi. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Yeah, hallelujah Bwana. Yeah. We bow down on you, Jesus. Hallelujah Bwana mwema. Inua mikono yako, ishara ya kumwabudu Bwana. Inua mikono yako, ishara ya kumwabudu Bwana. Hallelujah. Kwa furaha tunamwambia Bwana, oh, hallelujah Bwana. Oh, hallelujah. Hallelujah Bwana, Bwana. Yeah. Yeah. Wewe ni Bwana. Hallelujah Bwana mwema. Oh, hallelujah Bwana. Yeah. Hallelujah. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme wa wafalme.
Hallelujah. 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 Hey, hallelujah. You deserve all the glory and honor. You are worthy, my God. Hey, yeah. I surrender now to you. Everything I give to you. Lord, I surrender now to you.
Yes. Riba sika sakatara. Jiachie, jiachie mbele zake. Jiachie, yuko hapa, jiachie.
Everything I give to you.
Jiachie mbele zake. Riba siri sika tara. Yes.
Withhold nothing,
Yes.
withhold nothing,
Yes. Ndio Baba, ndio Baba.
withhold nothing,
Rasiri basika tara.
withhold nothing.
Riba sika shatara barasi.
Lord, I surrender now to you.
Yes, Baba. Yes, only you, only you.
Tie mbele zake, usichoke.
Bwana
Usichoke. Yeye hajachoka.
usiyeshindwa, makabila yote Bwana yanakufahamu wewe Baba, kuwa wewe ni Mungu
Hajachoka. Usichoke. Yes. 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 Yes, you are Lord.
usiyeshindwa, na dunia yote Mfalme inakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Yes.
Hata leo tunaona mkono wako, tumeshuhudia Mtakatifu, kuwa wewe ni Mungu
Yes. Mwambie, mwambie.
usiyeshindwa Bwana.
Jiachie mbele zake. Yes. Yes. Yes, mwambie, mwambie. Mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mwambie wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Usiyeshindwa Yahweh, hakuna kama wewe Bwana.
Mwambie. Yes. Yes. Yes.
Wewe ni mtakatifu, umeketi mahali pa juu palipoinuka, hakuna kama wewe Bwana wa Bwana.
Mwambie.
Usiyeshindwa, usiyeshindwa. Tumesikia matendo yako makuu, tumesikia shuhuda zako wa haki, Mungu wetu.
Yes. Yes. Yes.
Haujawahi kushindwa na kamwe hutashindwa.
Yes.
Watangaza mwisho tokea mwanzo. Niko ambaye niko.
Umeona matendo yako Bwana. Yes.
Usiyeshindwa,
Yes, yes, yes. Ndio Baba.
usiyeshindwa, wewe ni Bwana
Tumeona matendo yako Bwana. Ribasakaratika shatarasibita. Rabasika shatarasitikata.
usiyeshindwa,
Rosi.
haujawahi kulala Bwana, hujasema hapa nimechoka.
Yes.
Oh, wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa. Watangaza mwisho tokea mwanzo, siku zetu zi mikononi mwako Bwana. Oh, wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Yes, mwambie, mwambie. Mwambie.
Tumeona mkono wako,
Yes, mbele zake mwambie. Yes.
tumesikia habari zako leo, tumeona kwa macho kwamba hujashindwa Bwana.
Yes.
Wewe peke yako ni Mungu, wewe ni Bwana, ni Bwana, wewe yeye usiyeshindwa, usiyeshindwa.
Yes. Yes.
Mungu, Mungu, Mungu.
Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sijawazoea kuwaona mkiwa mbali hivyo. Anastasia, mpaka natamani nishuke nisogee pale. Bwana Yesu asifiwe. Wow. Nimefurahi kuwaona tena siku ya leo. Amen. Hallelujah. Tuko tayari kwa ajili ya neno? Nataka tutulie. Somo ambalo ameliachilia kwa ajili yako leo lina kichwa unyenyekevu. Humility.
Unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Natamani kila mtu asikilize kwa makini hili somo. Kuna wengine mmeshikiliwa, tena wengi sana mmeshikiliwa hapa, mpaka mnashindwa kupokea vile ambavyo mnaomba kwa sababu tu ya kukosa unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni pride, majivuno. Majivuno. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kujishusha. Kujishusha, kuwaweka wengine kwanza bila kujali rangi walizokuwa nazo, bila kujali vyeo walivyokuwa navyo, bila kujali status walizokuwa nazo, bila kujali maumbo, physical appearance, na kujua ndani ya moyo wako kwamba bila Mungu wewe huwezi. Unyenyekevu ni kutokuwa na majivuno, kujishusha, kutokuwa na pride. Fungua na mimi kitabu cha Wafilipi 2:3-4. Wafilipi 2:3-4. Kuwatanguliza wengine bila kujali vyeo, bila kujali rangi, bila kujali status, titles, bila kujali chochote kile cha mwilini. Unawatanguliza. Unamtanguliza sio kwa sababu yeye ni waziri. Unamtanguliza yeye sio kwa sababu yeye ana cheo. Unamtanguliza sio kwa sababu yeye ni mzuri, lakini vile jinsi alivyo. Amen. Jinsi alivyo bila kujali hivyo vingine vyote ambavyo nimevitaja. Huo ndo unaitwa unyenyekevu. Na kujua kwamba huwezi bila Mungu. You acknowledge God. You acknowledge kwamba hata akili unazofikiria unazo zimetoka kwake. Hata utashi unaofikiria unao umetoka kwake. Kujishusha, kujua kwamba Mungu, hizi akili nilizonazo ni wewe. Hivi vipawa nilivyo navyo ni wewe. Kujishusha. Wafilipi 2:3-4 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu. Kila mtu na amhesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Amen. Ni kuona mazuri zaidi kwenye kila mtu. Unapomwangalia mtu uone mazuri yake tu. Kuna wengine ni mabingwa wa kutoa kasoro watu, kama vile yeye amejiumba vile jinsi alivyo. Anakuuliza hata ukihangaika unaweza kuongeza hata nchi ya nini, Anastasia? Pamoja na uzuri ulionao, hata ukihangaika kiasi gani unaweza kuongeza hata nchi tu ya kucha. Leo tukuweke hapo tuseme ongeza nchi moja ya kucha yako, tukae tuiangalie iongezeke. Unaweza? Kuna watu wana majivuno, wanajiona wao ndo wazuri. Utafikiria walijiumba wenyewe.
Kuna watu wana majivuno, wao ndo wana akili. Utafikiri hizo akili walijipa wenyewe. Kuna wengine wana majivuno, wao ndo matajiri, bila kujua ni Mungu akiamua kupoteza mali zako ni just a second. Sasa kujishusha, kumwangalia yule ambaye anasafisha hata choo kule nyumbani kwako, tafuta mazuri yake. Yule ambaye hana akili kule unakosoma naye darasani anakuwa wa mwisho, tafuta mazuri yake. Kujishusha ni kumweka mwingine mbele. Haijalishi ni mbaya kama unavyomuona, hakuna mtu mbaya by the way. Wewe unajiona ni mzuri, haijalishi hana akili darasani, haijalishi amefeli maisha, eh? Wewe unavyomuona amefeli maisha, lakini unajua mipango ya Mungu. Kwa hiyo unyenyekevu ni kuona mazuri ya wenzako zaidi ya mabaya. Kuna watu wamezoea kutoa makosa tu. Simple huko. Kazi yenu kutoa makosa kwa wenzenu tu. Mwingine anaweza kafanya mazuri uka overlook zuri ukaliona baya. Lile zuri hujaliona, akifanya baya ndo unaliona. Hiyo ni pride, ego ambayo Mungu ndo hataki. Vile ulivyo wewe sio kwa nguvu zako. Na ndo anataka ujishushe. Mafanikio uliyokuwa nayo sio kwa nguvu zako. Usijisifu. Eti mimi nina magari 10 yamepaki, mbona yule anapanda bodaboda? Sio kwa akili yako wala sio kwa nguvu yako. Akili, muda, opportunity vyote amekupa yeye. Warumi 12:16. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi, msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msiwe watu wa kujivunia akili. Msiwe watu wa kujivunia akili. Usiseme mimi nina akili sana, ndio maana 1 2 3. Amen. Petro wa kwanza 5:6. Petro wa kwanza 5:6 anasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Unaposhuka chini, yeye anakuinua. Hataki mtu ambaye amejiinua. Yule anayejiinua yeye anamshusha chini. Unaponyenyekea, yeye ndo anakuinua. Amen. When you humble yourself, God exalts you. Luka 14:11. Luka 14:11. Kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Yule ambaye anajiinua, Mungu hapendi majivuno, atamshusha. Yule ambaye anajishusha atamuinua. Amen. Utaenda kusoma Yakobo 4:10, inafanana na hiyo. Na humility au unyenyekevu ni kitu unachofanya, sio unachokisikia. It's not a feeling, it's what you do. Kile unachofanya kwa watu, kile unachofanya kwa Mungu, kile unachofanya kinaonekana kwamba ni unyenyekevu huo kweli, unasaidia watu, unafanya nini, kinaonekana. It's not a feeling. Sasa anasema watu wengi sana, wengi wanaangamia kwa kukosa unyenyekevu.
Wengi wanashindwa kujishusha wakiamini wakijishusha basi wao wataonekana ni viumbe dhaifu, basi wao wataonekana hawana akili, wao wataonekana hawawezi. Wanasahau kwamba wanadamu wote ni sawa mbele zake. Wanasahau kwamba kila mmoja Mungu anamwangalia sawa sawa na mwingine. Haijalishi ni rais, haijalishi ni mbunge, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni maskini. Kuna wakati tulikuwa na semina, sikumbuki ni wapi, sio ni CCC au King Solomon, nafikiri ni CCC. Kuna kiongozi mmoja alikuja wa serikali. Wakati tunaingia, Asha mmoja akasema, mtumishi, huko ndani kuna kiongozi moja, mbili, tatu. Kiongozi ana cheo huko juu serikalini. Ameomba utambue uwepo wake. Ameomba utambue uwepo wake. Nikamuuliza baba views yake kuhusu iko kitu. Of course mimi nilikuwa najua, lakini nilikuwa nataka kusikia zaidi. Akaniambia kama utaamua kutambua uwepo wake, basi kila mmoja aliyekuja asimame utambue uwepo wake. Amen. Kwa sababu wote ni wanangu. Kule mbinguni sio imeandikwa huyu ni rais, huyu ni mbunge, huyu ni tajiri. Hakuna. Hakuna vyeo, hakuna huyu ni mweupe, ni mweusi, ni mzuri. Kwa hiyo kama unataka ku recognize uwepo wake, basi recognize uwepo wa kila ambaye amekuja mahali pale. Sababu wote nawaangalia kwa jicho moja. Amen. Hallelujah. Kuna mtu ananielewa? Haangalii vyeo, sura, status. Amen. Alitutuma kule Mirembe kwa wale wagonjwa wa afya ya akili. Mkiwaona huko njiani si mnawakimbia? Hata mlevi tu ukikutana naye amelala hapo chini, si unamkimbia? Unapita mbali kabisa. Alafu unajihesabia haki, jamani amezidi kulewa. Umejaribu kumwombea hata siku moja? Umejaribu? Inawezekana ni mlevi kwa sababu wewe hujasimama kwenye nafasi yako ya kuomba. Alafu unajihesabia haki. Huyu ni mlevi. Kule Mirembe wale watu ambao kwanza familia zetu zingine wamewatelekeza kule watu kwa sababu wenyewe wanawaita vichaa. Mungu anawaangalia kwa jicho tofauti kabisa. Alituambia nendeni mkawatie moyo wanangu. Wale ambao wewe unawaita vichaa, Mungu anawaita wanangu. Kwani umempa nini Mungu? Ni kwa akili zako wewe hauko kule Mirembe? Ulifanya nini? Kila mmoja naomba niangalie. Ulifanya nini mpaka hauko kule Mirembe kwa vichaa? What did you do? Au wale ambao wako kule walifanya nini? Hawakufanya nini mpaka wako kule? Amen. Kuna mtu ananielewa? Sasa unajisifu. Narudia kusema, Biblia inasema hivyo, hata unaweza kujitahidi kuongeza hata robo inchi tu ya urefu wa kimo chako, robo tu uongeze wewe kwa akili zako. Unaweza? Kwa nini majivuno? Kwa nini majivuno?
Anasema matajiri, wale wanaojiita matajiri, au ndo wanaangamia kweli kweli, na wale wenye vyeo wanaangamia kwa kukosa unyenyekevu. Wanawaona wale walio chini kama vile sio kitu. Kwamba wao una hela basi wale wengine ambao hawana hela sio kitu, hawawezi chochote, hawana msaada wowote. Bila kujua, haya maneno yametoka kwenye kinywa chake, bila kujua kwamba wao ndio sio kitu. Mungu akiwaangalia anaona sio kitu, kwa sababu wanajikweza, wanataka utukufu, wanataka wanyenyekewe, na utukufu wote Mungu anataka mwenyewe. Wanasahau kwamba mwenye uweza ni Mungu peke yake, na wangekuwa na uwezo tuwaone basi kila mtu atuambie mimi nitakufa tarehe fulani au mimi sitakufa, aishi milele. Wafilipi 2:3-9. Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Wewe tajiri, status yako ilizidi ya Yesu. Wewe ambao unajiona una cheo, status yako ilizidi ile ya Yesu. Wafilipi 2:3-9 inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenzie bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Yesu Kristo, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu. Alikuwa yeye ni mwana wa Mungu, lakini hakuwa na pride kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Aliona si kitu. Yaani urembo wako wewe uone sio kitu, akili ulizonazo zione sio kitu, utajiri uliokuwa nao uone sio kitu, magari unayohesabia kwamba ndo fahari ona sio kitu. Jishushe. Amen. Bali alifanya kuwa hana utukufu. Anasema 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Yaani kwamba unaona ni tajiri basi ndo unashikilia utajiri wako. Wewe unaona ni mzuri basi ule uzuri wako ndo unaotusumbua nao hapa mjini. Bali alifanya kuwa hana utukufu. Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Alijishusha kiasi kwamba akawa kama mtumwa. Nani yuko hivyo?
Nani yuko hivyo?
Wewe ni tajiri alafu unajishusha unakuwa kama mtumwa.
Wewe ni tajiri alafu unajishusha unakuwa kama mtumwa.
Sio matajiri, kuna wengine wamepatapata vihela kidogo, lakini ndo wanaona ndo wameshafika, wao ndo kila kitu. Simpo huko. Na kama ulikuja hapo ujue neno linakuhusu. Mungu lazima amekuleta hapa kwa sababu nataka ujikague. Alijishusha kuwa level ya mtumwa, na yeye alikuwa sawa na Mungu. Sasa wewe tajiri unaweza kujishusha? Wewe ambaye ndo mrembo, mwingine sijui ndo umesoma mpaka wapi? Yaani kinachokupa confidence ni elimu. Kinachokupa confidence ni uzuri uliokuwa nao. Kinachokupa confidence ni utajiri uliokuwa nao. Jishushe.
Tena anasema hao matajiri wako radhi kusaidiana wao kwa wao, wanawaacha wenye shida bila kujua kwamba dini ya kweli ni ya kusaidia yatima, wajane na wanaohitaji msaada, wenye uhitaji. Kama unataka kuwa, if you want to be on the top, kama unataka kukua humbly, yani kwa unyenyekevu, humbly serve those who are above you, those who are around you, and those who are below you. Amen. Kama unataka kukua na ubaki kule juu, basi jishushe kwa wale waliokuwa juu yako, wale wanaokuzunguka na wale waliokuwa chini yako. Amen. Andika vizuri sana, sitaki usahau hiyo statement. Alafu hapa sio matajiri tu, wamama kule nyumbani, wale housemates mnaokaa nao, Mnakaa nao vipi? Mnakaa nao vipi? Mnawaweka wao kwanza? Tumesema hapa kumtanguliza mwenzako kwanza bila kujali elimu au status. Kwa nini chakula watoto wanakula cha kwao, yule msaidizi wako anakula cha kwake? Kwa nini? Kwa nini unanunulia watoto wako nguo, yeye haumnunulii? Kwa nini? Sasa nakupa challenge. Mjaribu Mungu. Kaanzie nyumbani kwako kule kwa yule msichana wa kazi. Jishushe. Tumeona hapa. To save those who are above you, around you and below you. Tafuta vilivyo vizuri, maana kuna wamama wengine, mabosi wengine mnawanyanyasa hata wasichana wa kazi. Alafu utarudi kwa Mungu muombe, eti Mungu naomba 1 2 3. Hapo hujui kwanza Mungu ameshaondoka kwa sababu hapendi majigambo. Anataka watu wanaonyenyekea. Na anataka watu wenye upendo na kila mtu bila kujali huyu hajasoma ametoka kijijini, huyu yuko hivi na hivi na hivi. Unawatreat vipi? Kuna mwingine naona ndani ndani ya moyo wako unajitetea, lakini yule apendeki. Ukifanya hivi anafanya hivi, unamhesabia yale mabaya. Nimesema hivi, zile bad side overlook zote. Usiangalie bad side, tafuta nzuri. Amen. Kwani wewe Mungu angekukatia tamaa ungekuwa hapo ulipo? Au wewe ni perfect sana? Kwa nini yeye unamkatia tamaa? Na inawezekana Mungu amemleta kwa sababu amejua unaweza kumtengeneza. Usiseme ni mjeuri, huyu akiambiwa asikii. Mungu akisema na wewe je, aanze kuhesabia dhambi zako zote afu akuache. Tafuta good sides. Muangalie kwa mazuri yake. Alafu nyenyekea mbele zake. Yaani usionyeshe kwa sababu ndio bosi basi ni bosi. Wamama mko? Maana hizi shida ziko kwa wamama tu. Sijawahi kusikia kwa wababa. Okay, labda kwa sababu wamama ndio wako karibu na familia. Lakini yule msichana wako wa kazi kule nyumbani, anza na huyo. Jikague saizi unamtreat vipi? Wengine majibu ya mpati majibu ya maombi yenu kwa sababu ya hiko kitu, unyenyekevu hakuna. Unamnyanyasa yule binti.
Hauna upendo. Sawa, anakufanyia kazi unamlipa hela, lakini upendo uko wapi? Upendo uko wapi? Anza na yule kule. Inawezekana jibu la hayo unaomuomba Mungu liko hapo hapo nyumbani kwako. Test, jipe test hapo. Challenge God. Hapo saizi kama ni mmoja wapo, sema na ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, kweli nikirudi nabadilika. Nikirudi sasa nabadilika. Anasema yeye anatazama wanyenyekevu na walio na upendo na kila mtu, bila kuangalia huyu alitoka kijijini, huyu kwao hawana uwezo, huyu hajasoma kaishia darasa la pili, huyu ni mbaya, huyu kafanya 1 2 3, alifeli, huyu alifanya nini. Upendo na kila mtu. Ndio hao watu wanaowataka, wasio na upendeleo. Wasio na upendeleo. Tena na wengine mpo hapa, wasichana wa kazi ya muwalipe hata mshahara wao. Si mpo hapa? Mnawanyanyasa, utafikiria wewe ndio umejiumba mwenyewe hivyo jinsi ulivyo. Hivyo wewe umeshawahi kujiuliza ulifanya nini mpaka wewe haujawa house girl? Ulifanya nini? Ni kwa uwezo wako? Ni kwa nguvu zako? Na yule house girl hakufanya kitu gani mpaka akaishia kuwa house girl? Nimesema usijisifie akili. Mwingine anajisifia amezaliwa kwenye familia ambayo ina pesa. Wewe ndio ulijiweka kwenye ile tumbo pale ukasema mimi nataka nizaliwe huko. Ni wewe. Hata huyo huyo baba yako na mama yako, zile hela alizokuwa nazo ni yeye kwa akili zake, si zote zimetoka kwa Mungu. Majivuno yanaitwa majivuno. Kakae ujitafakari vizuri sana. Hata ukapita ukamwona mlevi kichaa anaokota manani, jiulize, kwani mimi nilifanya nini? What did you do? Mpaka sio wewe ambaye unaokota matakataka pale jalalani. Ulifanya nini kwa uwezo wako? Usiwe mtu wa kujivunia mali. Usiwe mtu wa kujivunia uzuri. Usiwe mtu wa kujivunia elimu. Hivyo vyote ni Mungu ndo amekupa. Akiamua kuvichukua na vichukua in no moment, in a second. Wala usimnyanyase yule aliyekuwa chini yako. Hata kama una makampuni 100, wale wanaosafisha vyoo wote nyenyekea mbele zao. Amen. Kajikague. Wengi wanakosa mbingu kwa kukosa unyenyekevu. Pride. Pride. Majivuno ni dhambi ambayo haiongelewi sana, lakini ndo kila sin. Majivuno. Amen. Nataka kila mtu avuke hapa. Chochote kile unachomuomba Mungu, jikague kwanza. Uzuri ni kwamba yeye mwenyewe anajua jinsi anavyotupeleka. Tulianza na nini? Shukrani. Anataka uvuke kila sehemu. Tukaja na nini? Sadaka. Tukaja uvumilivu, sasa unyenyekevu. Kila sehemu jikague uvuke. Yeye nataka hapo ukishaandika unaweka check. Hapa nimevuka. Hapa nimevuka. Inawezekana upati mtoto kwa sababu sio mnyenyekevu. Unaishije na yule msichana pale nyumbani?
Inawezekana jibu lako liko kwa yule msichana pale. Mungu ameondoa uso wake kwa sababu hapendi watu wenye majivuno. Unajivunia nini? Kwa nini ujivune wakati hujajiumba? Amen. Mtu ananielewa? Kasema hivi, kuna watumishi wa Mungu hapa, I believe. Hata watumishi wa Mungu na viongozi wa dini wanapokosa unyenyekevu ni kazi bure. Wanapokosa unyenyekevu kwa Mungu na wale watu nimesema above, around na below, juu, wanaokuzunguka na walio chini yako, wote unatakiwa unyenyekee. Hautakiwi kuchagua. Sasa anasema hata watumishi wa Mungu, inapofika mwanadamu anamwona mtumishi kama Mungu. Tena niliwaonya, naomba msije mkanisifia mimi. Nani aliona posti yangu? Sitaki, nataka na mimi nifike Kanani. Ukija mwambie Mungu nakushukuru, sio mimi. Wala sitaki kunyenyekewa wala kusifiwa. Wale mnaokuja na shuhuda, mkija semeni namshukuru Mungu, sio asante dada Kole. Mimi sijui anafanyaje fanyaje mambo. Yeye mwenyewe ndo anajua. Amen. Anasema kuna watumishi wananyenyekewa kama wao ndio Mungu. Haya maneno amesema mwenyewe kwa kinywa chake. Kiasi kwamba waumini wanapeleka matatizo wakiamini kwamba anayefanya ni mtumishi na sio Mungu. Wananyenyekea kwa mtumishi kuliko Mungu. Simeshawahi kuona hiyo? Wananyenyekea kwa mtumishi kuliko Mungu. Unanyenyekea mtumishi zaidi ya Mungu. Anachukizwa. Kuna mtu alinitumia ushuhuda, ananiambia siku moja alikuwa anasali usiku. Gloria uko hapa? Bula. Bula yuko wapi? Bula. Yuko. Bula. Bula, kama uko naomba uje hapa mbele. Gloria yuko wapi? Kuna mtu aliniambia alikuwa anasali siku moja. Unajua ile maombi ya marathon ya kuamka usiku. Ameamka na mausingizi singizi. Alilala sio saa 3. Akasema anaamka saa 6. Kaamka na mausingizi singizi, akajikuta amekaa pale kitandani anaabudu. Anaabudu. Akasikia sauti inamwambia simama. Akawa anajaribu kupingana nayo, ikawa kali sana. Simama. Akasimama. Lakini kasimama bado yuko mzembe mzembe yani. Lakini ndo anaabudu hivyo. Akasikia sauti inamuuliza, kwani uko duniani? Hata wazee wenu ndo mnavyoabudu hivyo, si mnawaamkia shikamoo na magoti mnapiga kabisa.
Kwa nini mimi unanichukulia kirahisi rahisi? Tena sio wazee, wale madadi kule, madadi wanaitoga madadi, eh? Akipita tu hapa, dadi dadi dadi, praise the Lord, umesimama na mwingine umepiga magoti. Kwa nini Mungu? Kwa sababu haumuoni. Akaulizwa kwa nini? Huko duniani ndo mnavyoabudu hivyo. Sinaonaga wengine mnapiga na magoti, wengine mnatembea na magoti kabisa. Mama mkwe akija pale unapiga na magoti kabisa, unampa na maji. Tena unatembea na magoti kabisa. Kwa nini sio Mungu? Akasema amejaribu kupingana na hiyo sauti mpaka anaenda kulala bado inamrudia. Unapoomba unaombaje? Nimesema unyenyekevu ni what you do, not what you feel. Usikae ukasema Mungu nakunyenyekea, halafu umekaa. Onyesha basi unyenyekevu. Kama uko kwenye kuabudu, muonyeshe kweli unamwabudu Mungu. Mnyenyekee kwa vitendo, onyesha. Kama ni kupiga magoti, piga magoti. Unyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, tegemea kupokea mambo mengi sana kutoka kwa Mungu. Hata kama hajakujibu vile unavyotaka. Nyenyekea tu. Rudi kwake kwa unyenyekevu. Usibakie unalalamika, Mungu mbona 1 2 3? Mungu mbona 1 2 3? Wewe nyenyekea tu. Jishushe. Nimetangulia kusema unyenyekevu ni kujishusha. Amen. Unyenyekevu unakupa nini? Mithali 29:23. Kiburi cha mtu kitamshusha. Kiburi. Kiburi ni kinyume cha unyenyekevu pia. Bali mwenye roho ya unyenyekevu ataheshimiwa. Amen. Heshima, unyenyekevu utakupa heshima. Amen. Mithali 15:33. Kumcha Bwana ni maonyo ya hekima, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Amen. Kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Bado tuko kwenye heshima. Mithali 18:12. Mithali 18:12. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna. Anamaanisha nini? Ukijivuna tegemea uharibifu. Ukiwa na pride tegemea uharibifu. Kabla ya uharibifu moyo wa mwanadamu hujivuna, na kabla ya heshima utangulia unyenyekevu. Bado tuko kwenye heshima. Mithali 22:4. Thawabu ya unyenyekevu ambao ni kumcha Bwana ni utajiri, na heshima nayo ni uzima. Unyenyekevu unaleta utajiri timilifu, heshima na uzima. Mithali 11:2. Kijapo kiburi, kiburi nimesema kinyume cha unyenyekevu.
Ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. Unyenyekevu unaleta hekima. Mathayo 11:29. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi, Yesu anasema, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unyenyekevu unaleta raha. Amen. Unyenyekevu unaleta heshima, unyenyekevu unaleta utajiri, unyenyekevu unaleta life, maisha, unyenyekevu unaleta hekima, unyenyekevu unaleta raha, kibali toka kwa Mungu. Maana Mungu, tumesema Mungu anapenda wanyenyekevu. Hii message mtu alinitumia mwezi wa 6 tarehe 2. Ilikuwa sijui CCC nafikiri hii siku. Anasema yani leo nilipata vijikazi vya hapa na pale, lakini nashukuru nimefika saa 9 na nimemwona Bwana. Leo sijafanya maombi ya vita, nimeomba toba juu ya utii na pride. Mwenyewe amejigundua kwamba ana pride, alikuwa na pride. Akaenda mbele za Mungu. Kisha nikapata amani moyoni. Hiyo ni tarehe 2. Tarehe 2 ameomba. Tena Mungu anapenda kama unajijua una pride kabisa, nenda mwambie Mungu, kweli mimi nina majivuno. Nilikuwa na majivuno kweli, nilikuwa sijui. Naomba unisaidie, sitaki kuanzia leo. Majivuno ya aina yoyote ile. Aidha unajiona mzuri kuliko wenzako, au unajiona wewe ni tajiri kuliko wenzako, unadharau wenzako, unawanyanyasa wenzako kwa vile jinsi ulivyo. Vyovyote vile. Mungu anapenda mtu ukienda mbele ukamwambia Mungu, nimejua kosa langu, nina majivuno kama huyu dada hapa. Tarehe 2 ananiambia leo sijafanya maombi ya vita, nimeomba toba juu ya utii na pride. Utii na majivuno. Yaani amejijua kwamba yeye alikuwa na majivuno. Hiyo ni tarehe 2. Uone sasa mambo ya Mungu. Tarehe 5 Juni, huyu hapa dada Kole, Shalom. Nilikuwaga na ofisi mjini, kuna wakati nikajikuta tu tunafunga hiyo ofisi. Nilikuwa naona uzito kila kitu akiendi. Huwezi amini saa hizi tumepata ofisi nzuri zaidi na kubwa mno. Usifikirie imekuja kuja tu yeti. Jessica uko hapa? Jessica. Jessica. Jessica Nisege. Simama umwaibishe shetani. Kuona aibu ni kwamba unamwonea aibu Mungu. Uko wapi Jessica? Amen. Sasa wewe jitambue kama unajiona una pride. Leo ukiondoka hapa uwe mtu mwingine kabisa, kwamba haushikiliwi hilo eneo tena. Amen. Haushikiliwi hilo eneo tena. Pride, majivuno. Huyu aliendelea na shuhuda nyingi sana huko mbele. Baadaye akaniambia kuna wateja sijui walikuwa wamewapoteza wa nje ya nchi, wakaanza kurudi. Hiyo yote usifikirie ni inatokea tokea tu. Huyu huyu mtu mmoja. Shuhuda zake nyingi sana. Amen. Baba anasema maombi yenye unyenyekevu yana nguvu. Na Baba huwa anayasikia. Hata kama hajajibu vile unavyotaka.
Umenyenyekea lakini hajajibu vile unavyotaka. Endelea kunyenyekea zaidi. Amen. Mwisho anasema hivi, wasisitize waishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu, ukijua kwamba kuna Mungu. Kuna Mungu. Acha dhambi, acha majigambo, acha maisha ya anasa. Utafaidika nini kuishi maisha ya anasa leo alafu ukaikosa mbingu? Utafaidika na nini? Je, pesa ulizonazo zinanunua maisha? Pesa ulizokuwa nazo zinanunua mbingu? Uzuri uliokuwa nao unanunua maisha? Yaani kwa sababu wewe ni mzuri, unaweza ukakata rufaa, Mungu sitaki kufa leo. Kwa sababu wewe una pesa, unaweza kumwambia Mungu sitaki kufa leo. Unaweza? Hapa tulipo tunapita tu. Kuna maisha huko tunakoenda. Na ndio hayo yanayomata. Sio unaondoka duniani tunasema fulani alikuwa mtu wa anasa kweli kweli. Tengeneza na Mungu leo kabla hujachelewa. Humble yourself. Ishi maisha ya utakatifu. Acha dhambi. Vumilia, kuwa na shukurani. Nyenyekea. Jitayarishe kwa maisha yanayokuja, sio haya. Amen. Haleluya. Kuna mtu amepata neno. Nataka mkajikague, challenge yourself. Ukianza na yule msichana wako wa kazi kule nyumbani. Ukimaliza ama nenda kimoja kimoja, uandike checklist kabisa. Nimesema nyenyekea walio juu yako, walio around you na walio chini yako. Asiwepo hata mmoja ambaye unamwangalia kwa dharau, hata umuone anaokota makopo, hata umuone amejikojolea, hata umuone anatembea kwa miguu, hata umuone amepanda kwenye bodaboda na wewe uko kwenye Vitz. Eti uko kwenye Vitz au IST, ukimwona mwenzako kapanda bodaboda unamwangalia kwa dharau. Unafikiri Mungu atakuongezea vingine? Nyenyekea, jishushe kwa kila mmoja. Kuna wale ambao ni mabosi huko maofisini, wameajiri watu, wanawanyanyasa, utafikiria wao. Nimesema usiwe mtu wa kujivunia akili. Nyie ambao ni mabosi mkajichunguze, mkabadilike. Nyenyekea. Hamna mtu ambaye Mungu anampenda kama mnyenyekevu. Usitumie cheo chako, usitumie uzuri wako, usitumie status, chochote kile kumnyanyasa mwingine, kujivuna, kuringa, kwa sababu hata ufanyeje hauwezi kujiongeza, hata ufanyeje hauwezi kukata rufaa, Mungu sitaki kufa leo, haujui siku ya kufa, hata ufanyeje. Amen. Kuna mtu amenielewa? Badilika hapo kwanza. Kuna wengine wanalia, wanamlilia Mungu, wanamlilia, wanamlilia, huku wananyanyasa wenzao, huku house girl hana raha, anawaza tu mama mwenye nyumba, halafu bado unaenda kwa Mungu, una ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kupeleka ombi lako. Mungu ameziba masikio, hakusikii. Kwa nini?
Yule ambaye amekuletea pale amesema anataka wale ambao hawanyanyasi watu, wanawapenda watu wote bila kujali chochote. Sasa wewe msichana wa kazi tu pale
Asante Bwana.
hana raha kwa sababu wewe ni mama mwenye nyumba.
Hallelujah.
Amen. Kajikague, kaandike checklist.
Oh,
Hapa saa hizi wakati tunaomba, ikaendelea kujikagua, wapi unatakiwa ubadilike? Ni nani huyo ambaye uwaga unamdharau?
ninashukuru Mfalme Yesu.
Ni wapi unatakiwa ubadilike? Hapa saa hizi mwambie Mungu akusaidie utoke huko. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, hallelujah.
Tumefika mwisho wa neno.
Ninashukuru Mfalme Yesu. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ninashukuru Mfalme Yesu. Hallelujah,